My this channel, Dominick Bugerula again. Tutaangalia jinsi ya utoaji wa magnesium sulfate kama anapokuwa anapata kifafa cha mimba. We called increase. Kwa kuna kuwepo na utaratibu wa step hatua kwa hatua ambazo zinaweza zikaendelea. For instance, administrations of magnesium sulfate, these are included to prepare 4 grams of magnesium sulfate as a 20% from 50% solution. Then after, use 120 milliliters syringe, draw 80 milliliters of 50% of magnesium sulfate, add 12 milliliters of water for injection to make 20 milliliters of 20% of magnesium sulfate. Then after, give IV, yes, slowly over 5 minutes. Those are the step ya kwanza, tunatumia loading dose. For the case of loading dose, tuna base na hivyo vitu. Then katika upande huo huo, follow appropriately within 20 grams is 50% magnesium sulfate deep IM. Use two 20 ml syringes, draw 10 ml of 50% magnesium sulfate into each syringe. After, add 1 ml of water for injection. Utaongeza ile 1 ml ya 2% ya lignocaine in each syringe. Alafu kisha uta give deep IM, tunaita intramuscular, in each buttock, yeah, 5 gram per syringe. Ukiwa pale pale kwenye hiyo loading dose, if it occur within 15 minutes, if fits, kama fits iko imetokea ndani ya dakika 15 hivi, utatumia 120 ml syringe, utadraw 4 ml ya 50% of magnesium sulfate, 2 gram manake, add 6 ml water for injection to make it 10 ml of 20%. Alafu then give IV. IV means intravenous, slowly over 5 minutes. Baada ya hapo kutakuwa kuna step ya pili, ambayo step ya pili tunazungumzia masuala ya maintenance dose. Hiyo ndio step ya pili. Step ya pili tunazungumzia masuala ya maintenance dose. Maintenance dose hapo utafanya kitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa utatengeneza 5 gram ya as 50% ya magnesium sulfate alternate buttocks every 4 hours. Utatumia 120 ml syringe after, then draw 10 ml, yeah, of the 50% of magnesium sulfate, add 1, uta add 1, uta add 1, una add 1 of 2% ya lignocaine. Give deep IM in each alternate buttocks for every 4 hours. Ukimaliza, after delivery or last feed, whichever is last. Alafu step ya tatu ambayo tunamalizia, tuna monitor for magnesium sulfate toxicity. Unafanya swala la kumonitor for magnesium toxicity. Hapo uta withhold or delay magnesium sulfate if any of the following should be followed. Respiratory rate less than 16 a breath per minute, patellar reflex absent, then urine output less than 30 ml per hour. Ukimaliza, if respiratory arrest occur, if respiratory arrest occur, utafanya yafuatayo: assist ventilation with bag and mask or call, Anesthetist for intubations. Ukimaliza, give calcium carbonate, utampa calcium gluconate ambayo itamsaidia sana. Utatengeneza 1 gram ambayo ni sawa na 10 ml of 10%. Give IV slowly over 2 to 5 minutes until the respiration begins. Hiyo ndio tunaita nini? Tunaita administrations of magnesium sulphate kwa mama mjamzito mwenye kifafa cha mimba. Hicho ndio tunaita eclampsia. Asante sana. Thank you for listening me. Bye bye bye.